Michongo TV.
Kwa hawa maofisa waliokuwa wanasimamia, ninasubiri maandiko yako utakayoniletea na mapendekezo yako. Lakini kwa huyu aliyekuwa kiongozi anaitwa nani? Kanali nani? Kanali Mbuge. Kuanzia leo huyu atakuwa brigadier. Huyu sitaki kuchelewa. Kwa hiyo nataka CDF ukafanye utaratibu wa kumuongezea vinavyotakiwa kukaa kwenye mabega na aendelee kusimamia hii kazi. Ninataka siku moja kama ambavyo umeanza kufanya CDF, tuwe na kikosi cha ujenzi, na miongoni mwa hawa vijana ambao wameshiriki kile kikosi cha ujenzi kiongozwe na huyu ambaye atakuwa amepanda cheo chake kuanzia leo, ili kikosi hiki kikasaidie kufanya maajabu katika nchi hii. Wale wengine waliokuwa wasaidizi wake, wewe leta mapendekezo kadri utakavyoguswa wewe, lakini natambua kazi zenu. Hongereni sana. Hongereni sana jeshi la wananchi. Hongera sana CDF, kwa sababu kila ninapokutuma unakwenda kufanya. Palizama kivuko kule Ukerewe, ndani ya siku 7 ulikuwa umeshamaliza. Napongeza sana CDF, nakupongeza sana. Wale wanaotegemea utastaafu, usitaafu haraka sana, labda uregerege kidogo kazi. Ninasema kwa dhati kwa sababu jeshi linaenda vizuri, na siku zote wewe umekuwa ukilitetea jeshi. Shida za wanajeshi unazileta haraka kwangu, ninazijua. Ninakupongeza kwa hilo. JKT nakupongeza kwa sababu umeweza kutoa mpaka dividend ya milioni 700. Tangu dunia ianze, jeshi halijawahi kutoa dividend serikalini, kutoa gawio ya milioni 700. Kwa hiyo nasubiri gawio la magereza, nasubiri gawio la polisi na majeshi mengine, kwa sababu jeshi la wananchi limeshaonyesha. Na ndiyo maana ajira ni ngumu, sikutaka kuajiri wengine kuongeza, lakini kwenye hizi kazi nilizoziona leo, kwa mtu yoyote ni lazima aguswe. Yule aliyekuwa anasimamia ujenzi yuko hapa? Hebu njoo hapa brigedia. Hongera sana. Hongera sana. Aro, huyu atakuwa brigedia jenerali. Kesho kamvishe cheo chake au leo. Nimetambua kazi zake ambazo amefanya.
Mheshimiwa, dokezo liko kwako tayari.
Asante sana. Kwa hiyo kaa na huko, nenda ukakae na huko kabisa. Oe! Ndio hivyo, mtu ukijituma kufanya kazi, kwa nini nikuonee wivu? Amefanya kazi mno. Alipokuwa akijenga kule Mererani, alipigwa vita. Alipigwa vita kweli. Na alipotoka huko, unajua mengine si vizuri kuyazungumza. Akachaguliwa kwenda akasimamie kikosi cha michezo. Nikamtoa kule kwamba huyu alisimamia madaraja kujenga, kwa nini apelekwe kwenye michezo?
Huyu ni Brigedia Jenerali, anafanya kazi nzuri. Lakini nashukuru sana CDF, mkuu wa majeshi, nilipomuuliza kuhusu utendaji kazi huyu, akasema anafaa na anastahili kupandishwa cheo. Na ndiyo maana hapa nimesema nikiwa na ujasiri mkubwa kwamba ninalolisema hata CDF anamkubali. JKT oye! Wanajeshi oye! Kwa hiyo hawa wengine watapata ajira, maofisa wale 100 na kitu. Utaleta dokezo nalo uniletee dokezo mapema CDF, tuangalie wao wanapanda kwenda wapi. Wale wengine walioko chini ya uwezo wako nimeshakupa ruhusa, wewe nenda ukafanye unayoyaweza.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.